E bana, wanasema kwamba mtu akifanya jambo zuri inabidi apongezwe. Bana, hii ni pongezi nyingine ambayo pia tunakusogezea hapa hapa kupitia Carrymastory TV. Na bana, exclusive hii hapa ambayo leo tunapiga story. Tumeona kwenye social media moja kati ya watu ambao pia wana trend sana kupitia mitandao ya kijamii, namzungumzia Masha Love. Masha Love bwana, tuliona kuna video yake clip moja ambayo yupo na rafiki yake wa karibu sana, namzungumzia Gigy Money akimpongeza jinsi ambavyo amenunua gari. Sasa leo tumekuja kumpongeza rafiki yetu Masha Love kwa hatua kubwa ambayo pia ameipongeza. Fahamu kwamba tupo kwenye msimu wa wanawake bana, siku ya wanawake, na mwanamke anapofanya kitu kizuri kama hivi inabidi tumpongeze. Mwanamke mbunifu, kwema,
Kama kawaida, kama kalambwanda.
nakubali sana, umetisha sana.
Aye, asante, ila nyinyi waambie ni wababai.
Hongera sana. Unajua nilivyoona Instagram nikasema Masha kwa hela gani Masha? Kwa dili gani Masha mjini? Na waombea
Wewe ngoja nikwambie, unataka unyooshe maelezo. Gari yangu kwa Instagram mimi sijaiposti. Gigy shoga yangu.
kupongeza Masha.
Gigy amenipongeza lakini nilikuwa na alia. Yeye alitaka tu kuwafanyia watu surprise. Lakini kweli ni kwamba gari nilonunua ndo hii hapa.
Bei gani?
Nimenunua milioni 17 hii gari nyeusi.
Milioni 17. Kwa kipato gani Masha mjini?
Eh, Crown. Kwa kipato gani mjini? Na promo ninazofanya za nyimbo za wasanii, kwanza naweza nikawashukuru wasanii wote ambao wanafanya kazi na mimi kwa kuniamini, wanalipa kazi zao, kina Meja Kunta, kina Diamond, kina Rayvanny, kina nani, wasanii wote ambao wanafanya kazi na mimi, kina Rudiva, kina Gigy Money, kina nani, yani wasanii wengi tu. Na watu wa matangazo pia wanakuwa na mimi, hela zao nimezichanga changa, hatimaye kama hivi unavyoniona.
Hiyo yale maneno ambayo wanasema kwamba Masha amenunua gari hili kutokana tu na nini ile mnaita nini? Upato?
Hapana.
Mnaita nini ile?
Kitu gani?
Mchezo, mnapeana mchezo.
Kiukweli mimi sijacheza mchezo. Mchezo sijacheza. Yaani wewe unavyoona hayo matangazo huko wananiweka mimi mabango, Masha kazulumu hela za mchezo sijui, Masha sikaiba, sikafanya nini. Mimi sijazulumu hela za mchezo na sija kucheza mchezo. Najua kutafuta hela, nakula, nauza dawa zangu za chooni. Hivi utaziona hata kesho tu nitaziposti kwa sababu huaga nauzaga tu kimya kimya. Sijawahi kuziweka official mtandaoni. Nafanya kazi na wasanii wanatoa nyimbo kila kukicha na promote kama unavyoona. Maana yake watu wasije wakaona tu Don Dada anaposti wasichana wanacheza. Hapana, mimi nafanya kazi na promote nyimbo za watu. Napenda mziki, napenda wasanii wangu wa Bongo Flava nawapenda. Napenda matarumbeta, si napenda mavibao kata. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye naandaa event za vibao kata. Kwa hiyo kwamba yani Uswahili naupenda vizuri sana. Na napenda mziki. Yaani mimi kukaa kwa siku bila kukatika kiuno, kiukweli siwezi. Inaweza nikakaa mimi kama Faruko. Faruko namjua, samaki Faruko anaishi baharini. Kila kikaa lazima atafanya titi didi didi didi. Hasa na mimi. Yaani nikikaa dakika 2 lazima na ndugu zangu yani kiuno mi mi minyu mi clown. Funguo hii hapa ninayo.
Masha, labda kwa mtu ambaye anaweza kaona labda umenunua gari na hivi na vitu kama hivyo, pengine labda mtu anaweza kusema wasanii wamemchangia, sawa. Ni milioni 17 kweli?
Gari, subiri nikwambie kitu kimoja.
Tuonyeshe kadi.
Kadi yangu nionyeshe hapa. Sasa nakuonyeshaje kadi wakati natembea namba?
Nini?
Haijatoka.
Umesema nini nini?
Natembelea namba. Kadi bado haijatoka.
Jesus number.
Natembea namba. Kadi bado haijatoka. Na ikitoka itakuwa jina langu.
Okay, sawa. Hongera sana. Unajua ni hatua kubwa sana kwenye kutoka kwenye kupromote wasanii mpaka milioni 17. Nilikuwa napiga story na wanawake kwamba nilikuwa napiga story na baadhi ya washikaji, tulikuwa tumekaa sehemu ukapita na gari lako akasema Masha yule pale. Masha watu wanamuona kama ni mtu fulani ambaye akili zake hazijakaa sawa. Masha na maendeleo.
Ni kweli, kwa sababu unajua Watanzania wote, yani Watanzania na nje ya Tanzania washazoea, yani wao washachukulia kwamba Masha ni bipolar, ni taira. Sawa, mimi taira nimekubali. Kwa sababu kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye mimi unajua mimi siku zote, ngoja niwaambie, watu hawajui. Mimi nimesoma nimesha darasa la 4, yani ndio nimemaliza shule. Darasa la 4 ndio nimemaliza shule.
Darasa la 4 leo anamiliki gari.
Lakini sasa nimesha darasa la 4, mwisho wa siku leo namiliki gari, naishi nyumba nzuri kama vile, umeona, nalala sehemu nzuri nakula. Na sijakuongopea mtu kwamba Masha ana bwana yuko naye. Bwana wangu ni kipenzi bomba. Ambaye
Mwingine akasema kwamba bwana Masha labda amechangiwa labda na bwana na nini kununua gari.
No, I can't believe man. I can't believe man, my dear. Thank you for me. Nimenunua gari ni kwa pesa yangu. Sijanunuliwa pesa na mtu, yani sijanunuliwa gari na mtu.
Si unanielewa? Sijanunuliwa pesa na mtu, sijanunuliwa gari na mtu. Gari nimenunua kwa pesa yangu, nafanya zangu kazi, kazi zangu za entertainment na ndo zimeniingizia hela, nafanya kazi za Swahili Fix, ma movie yale ninayoact, Bongo Movie, kila kitu mimi nafanya. Chochote ninachokiona. Kwa hiyo kwamba hata sasa hivi wewe ndugu mtangazaji, ukiniambia Masha na kuajiri uwe unafua boxer zangu ndani kila siku nitakuwa nakupa 1000. Mimi ile 1000 nitaichukua nitaimeki na kibubu. Napenda kuweka pesa zangu kwenye kibubu. Upo? Upo? Mara usogee hapa tuifanye shengesha. Nimejichangamsha, niko pambe na vineno vyenye vipilipili. Asikwambie mtu.
Okay, sawa. Umekuwa na promote ngoma.
Nacheka Kiingereza, how are you?
Hapo ndo umecheka Kiingereza.
Nacheka Kiingereza, how are you? Yaani ninavyokuambia nimejichangamsha, sina cha kueleza, niko pambe, sina cha kuelewa. Na fly. Umenielewa? Sasa nyinyi mlikuwa mnajua Gigi alivyokuambia mimi nimenunua gari, mlikuwa mnajua ametania?
Unajua kama umetania.
Hapana, Gigi unajua ni Gigi ya watu hawajui. Gigi ni mtu ambaye unajua sisi wote hivi kwanza unajua kama mimi na Gigi tumezaliwa wote mwezi wa 6.
Mwezi mmoja.
Tumezaliwa mwezi mmoja. Yeye ni tarehe 16. Umenielewa? Mimi nimezaliwa tarehe 6. Kwamba hivi ninavyoongea na wewe Gigi, mimi ni dada yake. Yeye ni mtoto mdogo. Umenielewa? Alichonizidi Gigi tu yeye ni amesoma, ni ana akili sana. Lakini wote tuna agegedia kichwani. Yaani ni watu ambao Yaani ni watu ambao wanawake wabunifu.
Mna idea.
Umenielewa?
Sema idea.
Hivyo hivyo didia. Wote ni waidie, ni wanawake wabunifu. Kwa hiyo sasa yeye ni ana akili. Hakutaka kusema eti Masha tuposti kwanza gari yako. Hapana. Yeye aliamua tu kwanza kwa sababu ile gari ile hali umeiona ile ni ya Gigi. Hajataka tu kutangaza.
Kwa hiyo Gigi naye hana hali ya mpya.
Ana hali ya sasa hivi. Huko yeye sio shida zake. Sio shida zake, kashatoka kavuka. Bosi wangu hana ubabai. Yeye ngoja nikwambie kazi zangu ninazofanya. Maana watu hawajuagi Masha yuko kama nani. Wanaona tu kama Taira, ni kweli ni Taira nani. Maana mimi nati zimetoka. Hiyo ninajijua na vyeti ninavyo. Yaani hata sasa hivi watu wajua nipime.
Vyeti vya
Baba hivyo kichwani. Umenielewa? Kichwa kina, yani kichwa linapokuja kutokea, picha linapokuja kutokea. Umenielewa? Mimi ninafanya vibao kata. Umenielewa? Ni msanii wa vibao kata. Si unanifahamu? Halafu tena pia hapo hapo Mwandaaji wa vibao kata na ni msanii wa kibao kata.
Mwandaaji wa vibao kata au msanii?
Sijui unanielewa? Mimi sitakuja kuimba katika maisha yangu, sijawahi kupanga kwamba mimi nitakuwa msanii, hapana. Mimi napenda mziki toka niko mdogo, yani huko kwenye damu. Napenda ni promote nyimbo za watu na hiyo ni kazi yangu ambayo naipenda, na promote kama vile, umenielewa? Kama hivyo matangazo na posti, umenielewa? Kuna siku Juma Lokole mwenye alisha kunipa mimi hapa big up Masha hivi na hivi, Carrymastory na hivyo hivyo Masha promote, fanya hivi, fanya hivi, nyimbo unazopromote unafanya vizuri kazi yako. Imadi mie nile maskini ya Mungu mamuma sijasoma don dada. Elimu yangu darasa la 4 kama nilivyokuambia ndugu mwandishi, nitakula wapi? Na posti matangazo ya watu huko Instagram ndo nile.
Okay, sawa. Umesema una promote wasanii kwa asilimia kubwa na mpaka umenunua gari siku ya leo. Ni msanii gani ambaye kwa asilimia kubwa anakulipa pesa nyingi?
Kiukweli mimi wasanii wote wananipa pesa nyingi. Yaani hata kama ukiwa wamenipa 10,000 au 5,000, kwangu mimi wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu la ilaha illa Muhammad rasul, namsema mimi hata wakinipa 5,000 hawanipagi hata hela nyingi, ila mimi kwangu ni kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mimi nikiwa sijasoma, sina hata cheti cha darasa 7 au cha form 4, niseme labda nitaenda kuajiriwa sehemu, sina. Umenyelewa? Nitakosa kumshukuru msanii? Nitakosa kumshukuru msanii?
Inabidi umshukuru.
Lazima niwashukuru kwa sababu nyimbo zao wao wasipotoa nyimbo mimi sitakula, kwa sababu ataniambia Masha nipromotie. Nitamuomba 10,000, nitamuomba 20, atanisaidia.
Kwa hiyo hata wakubwa wa mastaa kama kina Diamond,
Yaani Diamond mimi ananipa hela nyingi.
Kama bei gani?
Siwezi kutaja hapa, ni siri yangu. Umenielewa? Mimi ni chawa msiri. Sitaki kuwa ile mambo yani na makelele, naogopa nisije nikatolewa kwa bosi. Maki hao kwa Diamond bwana machawa wanaongezeka kila siku. Umenielewa? Lakini ndio chawa Pro Max 4G 44 ni Baba Levo. Nadhani unamjua ana ubabai, mdomo wake umejichangamsha muda wote. Yaani yuko pambe sana cha kukwambia na vineno vya kumchangamsha Diamond. Umenielewa? Kwa mimi hela napewa napata, yani WC. Kwa sababu ngoja nikwambie, mimi nimetoka lebo huko ya nyuma.
Konde Gang.
Ya Konde Gang. Nimetoka Konde Gang huko nyuma. Umenielewa? Nani kabila la uichi dachi. Umenielewa? Mma umenielewa sijui? Unanipata ninavyotaka. Sasa wewe tulia, nisikilize ninavyotaka kukwambia.
Nakupata.
Yaani ukae kwa kutulia umsikilize ndio dada anachosema. Nimetoka huko nilimiliki gari. Kwa sababu gari ambayo ninotumia mimi hii hapa Mimi nimenunua kwa pesa yangu.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kulikokuwa kule.
Stop, kadi tatu.
Subiri, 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 subiri Masha, kabla hujaendelea.
Subiri, stop.
Umesema ulipokuwa kwenye lebo nyingine ambayo kwa asilimia kubwa unawafanyia promotion huko kununua gari.
Ah, huko sikununua gari.
Kwa asilimia unamaanisha kwamba kwa asilimia kubwa WCB ndio wamekuwezesha kununua gari, si ndio? Kwa sababu asilimia kubwa wasanii wa WCB wanaopromote sana.
Yaani ngoja nikwambie, WCB wasanii wao kiukweli, ile kwanza ni lebo kubwa, uwezo kwanza ngoja nikwambie nikurekebishe kidogo ndugu mtangazaji. WCB uwezi ukaifananisha na nani Wishi Dachi. Ngeni huwezi kwenda kule Ubazuri. Kwanza yule pale ni mtoto, atabaki kuwa mtoto wa baba. Sijui umenielewa? Unatakiwa ujue, nikurekebishe. Mimi kule si, yani huku nilikuwa, yani Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema kwamba Masha, riziki yako iko kule. Umenielewa sijui? Umenielewa sijui?
Nakuelewa.
Unanipata ninavyotaka.
Nakupata.
Unanipata vizuri? Sasa naomba unisikilize, unipate ninavyotaka mimi. Umenielewa? Gari hii mimi nimejichanga mwenyewe hela kwenye vibubu na nini na nini, kazi nilizokuwa nafanya nikipata 500. Mimi nilikuwa na vibubu hivi viwili. Huku naeka 300 300, 500, 1000. Huku naeka 5000 nikipata mimi naitia. Yaani mimi nilikuwa yani sitaki kufanya chochote.
Kwa hiyo unaweza kuniambia ila mchezo hapa haipo hata kidogo.
Umu mambo ya mchezo humu? Not light. I can't believe. Not light. Gari ambaye huyo Konde Gang gani sijui tembo. Huyo tembo yeye amemnunulia demu wake juzi. Tena ya silver. Don Dada anamiliki clown nyeusi. Maana unajua unakuwa ujichangamshe. Sijui umenielewa? Yaani unatakiwa unipate. Sijui unanisikia, masikio yako sijui yako vizuri. Umenielewa?
Nakusikia Masha.
Mimi hapa kama mimi Masha Taira tu ambaye sijasoma na miliki crown nyeusi nimenunua, lakini yeye ameshindwa kumnunulia demu wake hata gari nyeusi. Yaani kashindwa kununua crown. Crown nyeusi ina bei, sikwambie mtu.
Watu wanadai kwamba Masha kwa nini labda angesingeanza kujenga afa akanunua Crown.
Oh my God. Yaani nikwambie kitu kimoja. Bahati mbaya au bahati nzuri, mimi kwetu kwa sababu wanajua kama dishi limecheza, hawatakagi kunipa vitu vyangu nikae navyo. Ningekupa hati yangu ya kiwanja. Nimenunua kiwanja, nimenunuliwa na Marehemu Komba. Marehemu Komba si unamjua? Toka enzi hizo, enzi za Kikwete, ambaye Kikwete yani yeye ndio rais wetu, yani enzi hizo Kikwete yeye ndio yuko katika hii Tanzania. Si umenielewa? Mimi nimenunuliwa eka 6. Umenielewa? Futi 100 kwa 100. Eneo langu liko Chanika kwetu. Wazalamu sisi hatunaga makuu. Tunaweza tukajenga Kariakoo. Umeelewa? Mji ukiwa umejichangamsha sana, wakija Waarabu na Wahindi tunawachia mji, tunakimbia vijijini, tunaenda tena kuja kuweka mji mpya. Si unatujua? Hatuna ubabai wala hatunaga, yani kama mimi mwenyewe nilikuwa sina ubabai, chupa soda nakalia domo na pasua. Chula Superstar hatimaye niko live.
Nasikia Masha mji sasa hivi unajua kwamba Masha kanunua gari na sio unapiga sana misele mara Masaki, sio wa Mbezi.
Kiukweli kwa sababu sasa hivi nikasema nijipunzishe kidogo na mambo ya mitandao, kwa sababu unajua sasa hivi nimejipunzisha kidogo. Umenielewa? Lakini pia nilikuwa niko busy kwa sababu nilikuwa nafuatilia gari yangu. Ila niko live Don Dada na lazima nipige misele. Watu watanionaje? Mimi ni Shula Superstar. Mimi Shula Superstar. Funguo yangu hii hapa umeiona.
Masha sio mbaya na kukabidhi mic tuonyeshe ndani mazingira ya gari yalivyo na nini.
Njoo mpaka mike nishike mimi.
Sio mbaya ukishika.
Wala sitaki kujichosha kwa sababu amchele ufungue imenasa kwenye funguo imenasa kwenye nani? Wi.
Imeanza kwenye
Mzigo na hizi hapa limu sio limu zake. Hizi limu nimebadilisha tayari.
Amebadilisha limu.
Live nakuja, tulieni. Hata wewe mimi nimekwambiaje, huu mtaa mzima wote wanajua Kamichu la Superstar. Kwa yani mimi marafiki zangu siku zote wanaume. Hujai kushai kunisikia mimi nagombana? Mimi sigombani. Wanaume wote mimi ndo watu wangu. Samani kidogo na jamba. Unaweza ukanikia maiki hata hapa.
Bomba sana.
Don Dada anasema kwamba ili gari bana kanunua kwa sababu ya wasanii, na hapa ananiambia majirani zako, majirani zangu ili uamini niwaite.
Ndio.
Majirani jamani, ili gari kweli la Masha au
La Don Masha, gari la Don Masha kanunua yeye mwenyewe.
Sio Masha, Don Masha ndio ya.
Don Masha.
Yeah.
Wewe Don Masha.
Na kwa hela yake mwenyewe.
Pesa yake mwenyewe una uhakika gani mzee wangu?
Yeah.
Sikia kwanza gari inatoka bandarini waliona inakuja hapa.
Yeah, tuliona inakuja.
Sikia kwanza, yani gari ya sasa hivi hata ina kwani ina wiki gari, hebu semeni kweli.
Hapana, hapana.
Haina wiki na umeona chassis number pale.
Ya gari kaja haijatoka. Ngoja kwanza nikwambie ndugu mtangazaji. Maana yake kadi bado haijatoka. Hiyo ikiwa sisi namba, kadi inakuwa haitoki. Hizi zote receipt.
Hebu
Hizi receipt zote za gari sitaki kuonesha sana. Yaani vitu vingi mimi sitaki. Nasubiria. Hizi zote receipt. Receipt zote hizi hapa.
Mbona zimeandikwa jina jingine?
Huyu ni mtu ambaye aloniagizia gari, anaitwa Epi.
Na hamna jina jingine lolote.
Huyu ni mtu hebu ngoja kwanza. Mbona kama mambo yamekuwa mengi? Hii ni ya nini? Soma hapa kwa nguvu. Soma. Soma, soma kwa nguvu.
Lilizoda.
Ehe.
Jina hapa ni Masha Ali Ngusi Ngubi.
Ngubi. Ehe.
Ah, okay.
Haya, umesema vizuri. Hii ya kusubiria nini?
Okay.
Si ya kusubiria kadi.
Kadi.
Sasa
Sasa unachotaka ni nini tena ndugu mtangazaji?
Yeah, nini habari?
Hii gari ya dada yetu.
Mpaka hapa tumeamini ujue.
Habari mnayo. Habari mnayo.
Ya, lazima uamini gari ya kwake hiyo.
Don Masha, habari wanayo.
Habari wanayo.
Habari wanayo.
Don Masha, umeonyesha jinsi gani ambavyo unaishi vizuri na majirani zako.
Ni wananikubali, wananipenda hao wote kaka zangu.
Na tunamkubali na tunampenda.
Majirani zangu nyumba hizi hapa zote naishi nao vizuri. Huu mtaa mzima pale dukani hapo dukani uwaga
Kabisa. Pote.
Sisi tunaitwa kitungi ile pale.
nikiwa sina wajue. Hawa mitungi
Kwa hiyo wanadhamini pambano wakati mwingine.
Pita kama kawaida.
Ya, na ana shida. Na tunakunywa vitu hapa, saa nyingine anatoa 20,000, 30,000, 50.
na hapa hapa ni hawana
Na hii hapa tunaenda kunywa.
Akunywa ba.
shida, ni double kick tu ndo wanatumia.
Double kick sina kunywa.
Hawana pombe, eti mna pombe kali?
Hapana.
Ni double kick. Na hapo dukani pale kama unavyoona ule ni mama yangu ambaye namkopaga kopaga pale alipo ananidai 30,000.
Anakudai 30,000.
Anadai 35. 35,000 mama anadai.
Lakini unalipa.
Lakini na huwa analipaga lakini
Lakini analipa.
Sasa unadai 35,000 alafu uje umenunua gari, uone kama deni.
ana shida. Mimi ni mkweli.
Analipa. Hiyo ni
Hakuna tajiri
Yaani ngoja
iko, hiyo ni iko.
asiyedaiwa.
Hamna tajiri,
nikwambie,
Hakuna
kuna tajiri
hakuna
tajiri asiyedaiwa.
gani tajiri ambaye alipwi, ambaye anadaiwi?
Kila tajiri ana mikopo.
Toa tajiri gani?
Matajiri hakuna tajiri asiyedaiwa.
wewe, ngoja nikwambie.
Mo mwenyewe anadaiwa.
Tajiri Don Dada.
Mimi ni tajiri lakini nadaiwa 35,000.
Mo mwenyewe anadaiwa.
Wewe ni tajiri.
Hakuna tajiri asiyedaiwa.
35,000 na 800.
Subiri. Umesema?
Nadaiwa 35,800 duka ile pale waga nakopaga pale.
Wewe ni tajiri ila
Mimi ni tajiri ila nadaiwa 35,850
Kasema ukweli wake.
Na Mo mwenyewe anadaiwa.
nakopaga. Mwambie
Bakhresa mwenyewe anadaiwa.
Hakuna tajiri asiyedaiwa.
Hamna tajiri ambaye adaiwi.
Yaani utajiri unakuja na madeni.
mimi unajua mambo yale ya kuact kujifanyia oh mimi it me it oh my god jamani si mimi mambo hayo siwezi. Mimi waga nanyoosha maelezo. Hao wenyewe wananijua.
Kabisa.
Naweza hapa muda mwingine nikatoka na taulo nimefunga shingoni na oe jamani vipi wanangu nini?
Ndio.
Unaona? Yaani mimi ni mpamba. Na muda mwingine chura zangu wanakuaga hapa wanacheza wenyewe wanafurahi. Hampendagi kazi za chura zangu.
Kweli kabisa tunapenda.
Hao wenyewe wanajua kazi yangu ninaoifanya. Oya nipe tano baba.
Hiyo hapo.
Kweli uhakika kila dakika.
Sasa sina ubabai, chura superstar.
Ana babaishi.
Ngoja kwanza subiri tufungue huko. Hapa hapa tunapiga. Ngoja.
Ifungue.
Kwa sababu yani gari kama hii hapa unavyoiona na naendesha.
Hebu itoe kidogo.
Funga na huko.
Subiri. Maana yake yani amchelewi huko mtandaoni kusema oh huyo Masha ile gari si limefanya nini? Yani mna ubabai ambao umejichangamsha wenyewe. Sitaki mimi ni chura superstar, madanga mke wangu na huyo Meja, mimi ni bwana wangu. Huyo Meja Kunta.
bwana wako
Bwana wangu Meja Kunta, bwana wangu. Kaniambia mke wangu danga danga. Mziki ndo kama huu. Naye nyimbo nimeipromote, hela zake alizonipa. Yani Meja peke yake katika hii gari amechangia milioni 5.
milioni 5.
Milioni 5 Meja Kunta ndo amechangia hii.
Alafu yeye hana gari.
Umenya ana gari ana Prado hujaona? We anatembelea sisi namba. Anatembelea sisi hii inaitwaje?
Nini? Chassis number.
Hii sasa namba anatembea Meja. Meja ana bonge la Prado. Prado nini hiyo Prado? Anatembelea Prado Meja, ana gari kubwa ambalo limejichangamsha wenyewe. Labda asitake kuposti. Mbona mbabai? Kwani hajaiweka hiyo gari Instagram? Basi atakuwa hataki maneno. Atakuwa hataki maneno. Kwa mimi ninavyojua shemeji yangu aliyojichangamsha mwenyewe ana gari kubwa tu. Upo, mimi ndo niko hapa.
Nani shemeji yetu?
Tunakubali dada yetu Masha, shemeji yetu
Jamani shemeji yangu si Meja Kunta.
Meja.
Sema mchumba wako Meja Kunta.
Muda mwingine nadabuka naye, yani najisahau. Si unajua zinaongeza kutoka na sahau. Shida network naye inasumbua. Si unaona hapa kama sasa hivi hapa 4G tumeiongeza kidogo ndio nimetulia. Jamani Meja ni bwana wangu nimesahau. Na hiyo gari yangu ameiongezea. Unavyotaka kuambia milioni 5 ametoa. Meja ananifuataga hapa na Prado wao wanajua hilo gari lake hilo.
Na Diamond naye ametoa shilingi ngapi?
Diamond peke yake humu katika hii gari kiukweli mpaka gari imefika hela zote. Diamond ameniongezea milioni ngapi? Milioni 7. Ila ilobaki yote ya matangazo na wasanii wengine.
Milioni 7.
Milioni 17 gari yangu.
Ujumuisha wasanii wote wa WCB.
Kila kitu ndio nimejumlisha. Yaani hiyo nikisema nijumlishe ni hela nyingi sana. Husna Bona mwenyewe ile gari humu kuna milioni yake moja. Apigiwe simu Husna. Kachangia milioni 1 Husna Bona apigiwe. Yaani nyinyi mtakujua ile gari la Don Dada mpigieni Husna Bona upo.
Huyo ndo tajiri yetu Don Masha, huyo ndo tajiri yetu Don Masha.
Atakwambia mpigieni Meja Kunta au meneja wa Soiso. Meneja wa Soiso anajua.
Don Masha tajiri yetu.
We jamani mimi naogopa.
Don.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.